Wadau wa JumyTV. Jana tumekuwa na a special interview na mzee Josphat pale kutoka Lumanira na tuliongea mengi, mawaidha mingi ni nini. Shida tu kuna part ya kwanza ambayo cameraman wetu alikosa kushika, itabidi tu ni post nusu na tu enjoy. Next time tutamtafuta tena, tutaendelea upya. Sorry for that, sorry for that cameraman, ni kama kusave hiyo na imepotea. Acha tuanze tu nusu mahali tulishikia. Mzee, unajua area ya Mogotio tumeishi jamii mingi, si ndio? Jamii mingi na maanisha ni lugha wengi watu wameishi.
Yeah. Yeah.
Na kuna mvurugo, kunaweza kuwa, si unajua obvious mahali kunaishi jamii mingi kunaweza kuwa na mvurugano ya hapa na hapa. Wewe kama mzee ambaye umeishi hiyo miaka yote, sijui unaweza advise aje kuishi kwa amani, kitu kama hiyo?
Hiyo kitu mimi nafurahia sana kuishi kwa amani. Kwa maana mimi mwenyewe nimeendelea, nimeishi Kenya, nimetembea na Kenya, amani ni kitu ya maana. Nimeishi wakati ya Kenyatta, nimekuja Moi, nikakuja hii president yote, hakuna ile president sijamwona. Kitu mnataka kusema ni amani. Kama wakati huu ukabila ni kitu mbaya. Ni mbaya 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 kabisa.
Tuko kwa era tofauti kabisa.
Ya, iko hera mbaya kabisa.
Ambayo haihitaji hiyo ukabila ukabila.
Hiyo hewa mbaya kabisa sauri. Sisi tumekaa na kabila mingi. Kama juzi hii watu ya soko walienda wakaenda tafuta polisi wakapiga tear gas hao watu ya soko. Nikumwambia endeni mahali mnataka. Na ni watu wawili tu. President ni councillor na MP. Hawa ni walitoa watu. Sasa watu Mogotio hakuna biashara.
Kwa hivyo haitakani sana.
Yeah.
Takana watu waishi kwa amani juu kuoana nini.
Yeah. Yeah.
Umejua the more mnaishi familia jamii tofauti tofauti na mnaishi kwa amani ndio maendeleo pia yanafanya.
Yeah. Ndio maendeleo yanakuja.
Huyu analeta ujuzi yake ya kupika, yule analeta ujuzi yake ya nini, kila mtu na ujuzi yake.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hivyo watazamaji, ni vizuri sana kuishi kwa amani na wacha tuende kwa swali lingine up baada ya break.
Yeah.
Okay.
Yeah. Hayo hiyo ni mzuri sana.
Ah, hiyo siasa hiyo.
Hiyo nzuri kabisa.
Umekata? Nilikuwa naulizia ni siku gani utaweza sema hii naye nimeuza mifugo yangu, jasho yangu, nimefurahia sana. Kiwango gani ya pesa ni kama unaweza taja ambao umeweza kuwa umevuna vizuri mpaka ukafurahia?
Mimi mwenyewe kwa maana nilianza juzi, wakati nilianza juzi sijauza ng'ombe ile na pesa mingi sauri. Nauza kidogo kidogo ya kulipa school fees nini, hiyo tu ndio. Lakini sasa nikiuza sasa kama ndio iko ndume moja nikiuza sasa, mimi nafikiria atanisaidia hiyo.
Kwa sasa.
Kwa sasa.
Na ni hasara gani umeipata tu ukasema hii ni hasara kweli, nimeanguka mbaya lakini nitaamka tu? Ni kama gani unaweza tutajia?
Oh, hii ng'ombe hii ugonjwa hii tu hii kuchanja ng'ombe ni kitu amenisaidia.
Ndio.
Hiyo kitu amenisaidia kupeleka dip kufanya nini? Hii chanjo unajua mimi napata maziwa sauri ya ng'ombe hii na amenisaidia kwa muda mrefu, kwa hiyo
Yeah. Okay, alafu hilo swala la dip ningependa umesema huwa unapeleka baada ya kila wiki 2 ndio unapeleka kwa dip.
yeah.
Mimi kulingana na mimi naonelea hapo ni makosa juu. Umejua ukipeleka ng'ombe, tunapeleka ng'ombe ndio kupe asiume ng'ombe aambukize, si ndio?
Yeah.
Lakini ukipeleka ng'ombe alafu akae kama wiki 2, baada ya siku 3 tu ile dawa tayari imeisha kwa manyoya ama mwili ya ng'ombe na kupe anaweza uma.
Dogo dogo. Yes.
Sasa mimi nashauri hata wadau ama wadaonesi, kuosha ng'ombe inatakana ikimaliza siku 3 spray nyumbani.
Yes. Yes. Yeah.
Hiyo siku 3 spray nyumbani utapunguza magonjwa sana, hata UCF hautaona. Lakini ukingoja wiki 2 hiyo utakuwa na challenges bado. Jioni kama mwenye anafanya bure tu. Hiyo wewe na mwenye aoshi mko the same line, ni kama bure.
Bas. Yeah. Yeah.
Alafu pia hii madip zetu hata wewe unaweza testify. Ni kama wanatumia tu dawa moja. Kama ni Almatix, hiyo Almatix ama milele milele milele, hakuna siku wanabadilisha. Na hiyo tena kupe wanazoea sana. Na ukitumia hivyo kupe wakizoea hivyo au tena huwezi maliza magonjwa. Sasa kama nyinyi kama wazee nitakana mkae kipaumbele, muelezee wale watu, msukume au mwambiane tunataka miezi fulani, kama ni miezi 2 ama 3 mtumie na hii ya dawa. Hiyo miezi ikiisha mbadilishie sisi dawa juu tunalipa. Hiyo miezi ikiisha mtuletee dawa kampuni nyingine tofauti, tutumie miezi fulani ikiisha. Lakini ukitumia ile moja moja, mi naona hapo mnafanya zero work.
Yeah.
Hiyo ni kupoteza pesa kwa nyinyi wakulima.
Hiyo ni kweli.
Okay. Ningependa tunajua saa hizi kuna vijana wengi wako kwa uraibu wa pombe, wengine wanavuta sigara kubwa, bangi, nini. Na pia kuna tu watu ambao wamekomaa pia wako kwa hizo nini, mpaka hata familia imewashinda kulea nini. Sijui unaweza ambia, chukua tu masaa yako, dakika yako, ambia wana JumyTV, wadau wa Downers waweze kuelewa, wapate mawaidha kutoka kwa mzee ambaye amekula chumvi mingi, ameelewa hii maneno.
Yeah, okay.
Asante sana kwa Bwana Dr. Chumo.
Yeah.
Mimi nataka kuambia wana vijana, wale vijana wawache pombe, kwa maana pombe, kama ningekuwa na kunywanga pombe singefika hii miaka niko naye, Nisingekuwa.
Yeah. Kweli angekuwa.
Na kitu moja napoteza kwa shule, napoteza maneno kwa shule, nafanya nini? Unakuta mtu anakunywa pombe hata mpaka anasahau mtoto yake, na hiyo ni kitu mbaya sana. Mimi mwenyewe napenda masomo, kwa maana mimi mwenyewe sikusoma, lakini mimi napenda masomo.
Wasome, yeah. Na hata mimi najua unabambana sana, unabambania wewe unalipia karo kabisa.
Yeah.
Yeah.
Mimi napenda sana kwa maana hata hivyo mjukuu yangu sasa iko kwa kiti, nilipeleka shule juzi juzi, nilitoa tu, nilienda nilipofika shule alikuwa anasoma Kabarnet, nikakuta hana pesa, hana shida, nikalipa school fees yote, nikakuja kimbiza mpaka city, mpaka kiti. Sasa anasomea hii inaitwa hii kiti ya hii ya maji, Plumbing.
Plumbing.
Sasa anasoma karibu amalize, tamaliza mwezi ya tatu hii.
Ndio. Yeah.
Kitu mnataka kuambia vijana, tafadhali mwache pombe, msome, hiyo tu.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Waache pombe wasomewe, ni mawaidha mzuri sana mzee.
Yeah.
Hiyo ni mawaidha mzuri sana.
Yeah.
Okay, na pia saizi maisha saizi, si ndio, kuna wale wenye wako kwa ndoa.
Yeah.
Najua umekuwa kwa muda mrefu sana.
Yeah.
Sijui unaweza advice hao aje juu ndoa iko na changamoto mingi.
Iwe cha kama ukikaa mbaya utaishi mbaya.
Kuna changamoto mingi sana.
Yeah. Kwa hii ndoa kama unakunywa pombe, ibi mtoto atakaa mzuri, nakuwa mpeka, nakuwa nini.
Yeah.
Sasa hiyo ndio mbaya.
Kwa hivyo pombe unailaumu kabisa, tuache pombe kabisa.
Yeah.
Na hii vita vita pia kuna ile vita vita violence.
Yeah. Hiyo vita mbaya.
Okay.
Tunataka wache kabisa vijana wang'ang'ane, wafanye kazi hapa.
Sijui.
Kwa maana mfano wewe ni mmoja, wewe ni daktari, watu wanasema unakimbia na ukimbia. Sauri you are keeping time.
Kukimbia ukimaanisha kukimbia, unajua kuna wadau wanaweza hata elewa. Kukimbia unamaanisha kukimbia aje?
Yeah.
Kukimbia aje? Yani unamaanisha kukimbia aje?
Ati wanakimbia pia, wanakimbia pia, kufika huko narudi pia. Sasa hii
Oh, yani anajaribu kueleza kuwa anaenda na pikipiki mbio, si ndio?
Yeah.
Hiyo kuokoa masaa. Yani time is money. Hiyo wazungu wanasema time is money. Ukilose tu kidogo hautapata.
Utapata cheo kitu.
Yeah.
Yeah.
Sijui kama kuna swali yoyote nimesahau kukuuliza, unaweza tu tukumbusha, uelezee wadau, yani kitu yote tu ambayo uko free unaweza ambia sisi. Pia mambo na serikali kuchanja ng'ombe nini, mwagia kama wanaosaidia kuchanja, wafanye hivyo ama wafanye hivyo, ambia hawa.
Ah, mimi nataka kuambia watu wachanje ng'ombe kila wakati wote wachanje ng'ombe, watumie kitu. Na mimi nataka kuambia wakulima, kama nataka ng'ombe yao ing'are, wachanganye chumvi.
Wachanganye chumvi ya madini hii na hii na hii.
Yeah, ya madini mingi. Uchanganywe. Mimi nimepeleka wazee wengi wamepeleka wame kama Tumno nimepeleka yeye nikaonyesha vile anafanyiwa na amepeleka na
Na baada ya kuchanganya umeona mapato iko zaidi, si ndio?
Iko zaidi, iko mapato.
Na sijui mambo na chanjo ni nini, kama serikali wanawasaidia ama wamewatupa, sijui unaweza tuelezeaje, ama kaunti ya hii area MCA ni nini, MP wanawasaidia
Wametupa sisi, wametupa kuchanja hii ng'ombe.
Hebu tazama MP yako, MCA yako, mweleze kwa kamera, mwambie.
Mimi nataka kuambia watu wanachanja ng'ombe, hakuna kazi wanafanya, hakuna kabisa. Shauri sijui watu wanaandikwa kazi wanakula mshahara bure, wanalala kabisa, life life, yeah.
Wamelala kazini, wamezembea.
Kwa maana wakati nachanjwa ng'ombe wanakuwa watu wachache wachache, sijui mlango ya nyuma au mlango ya mbele.
Ama unamaanisha wanachanja kwa kujuana.
Eh, kujuana.
Okay, kwa hivyo wale ambao wana idara ambayo inahusika, umesikia mawaidha ya mzee hapo, saidieni wazee juu hiyo ndio kiinua mgongo ya pande hii. Wametegemea huku, watutegemei ukulima ama nini, ni mifugo ndio wanategemea kusomesha watoto, kufanya nini, kujikimu maishani.
Yeah.
Kwa hivyo nitakana msaidie hao ndio at least wainuke, Mogotio iende mbele juu ya ufugaji. Najua nyama za pande za Nairobi zinatoka pande hii sana.
Kabisa. Natoka pande hii.
Sasa msipotusaidia sisi pia tutaanguka.
Yeah.
Ah, jambo lingine sijui yenye unaweza waeleza ni kama gani mzee?
Sahihi. Kwa maana unajua kama sasa ukulima wanatoa maziwa huko, wanalima, wanatoa maziwa, hii dairy iko hapo ndio wanatoa ng'ombe.
Okay, umetaja swala la dairy ukanikumbusha kitu. Umejua saizi tuko katika era ambayo kila kitu unatumia dawa dawa dawa, si ndio? Tunadunga ng'ombe dawa, nini dawa, ng'ombe akiwa mgonjwa anapewa dawa na mara mingi wakulima wengi huwa wanadunga dawa yao, wanadunga ng'ombe na wanapeleka maziwa kuuza hivyo.
Sijui kama dairy huwa wanaangalia wanapima kiwango ya dawa ambayo iko kwa maziwa ama ni maji tu huwa wanapima. Juu maji najua huwa wanapima, lakini sijui kama wanapima antibiotics. Sijui antibiotics kwa inatuletea magonjwa vitu kama kansa nini. Labda Mungu amekuwekea ungeishi miaka 120, lakini wewe unaishi miaka 30 ama 50 juu ya kansa, vitu kama hivyo. Sijui unaweza sema aje kama wanapima maziwa ama wapimi.
Sijui kama mimi sijui kwa maana mimi hapana pelekanga maziwa dairy. Mimi nakunywa nyumbani. Mimi sijui.
Labda ungeshauri tu hao wenye wanadunga ng'ombe wanatakana waache hiyo masiku yenye dawa inasema ndio wakutumie dawa juu magonjwa mingi inatokana na hapo. Juu unaweza sema umekopa umeuza maziwa kwa dairy lakini inaenda na inaunda yogurt. Wewe unaenda kwa supermarket unanunua hiyo yogurt unapelekea watoto wako na inaenda inadhuru hao. Labda uambie hao pia.
Hata hiyo mambo mimi siwezi kuelewa kwa maana sijaenda shule sana. Lakini kitu nataka kuomba tu wale watu wanashuka na hii mambo wasaidie, wachunge afya ya wananchi.
Wachunge afya ya wengine. Asante sana mzee, tumekuwa na wewe na tena najua tutakuhitaji siku ingine.
Yeah.
Hapa wana JumyTV huwa tunaongea kuelimishana moja kwa moja. Labda tu ungependa kuambia wadau, sisi tunasemanga chuis, hiyo ni bye bye. Labda waambie tu chuis.
Jui, bye bye.